Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama, tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amin. Tazama, tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amin. Ni vema, ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amin. Njiani, njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amin. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, umetupa muda mzuri na fursa nzuri ya kujifunza neno lako. Tubariki, utuongoze, utuwezeshe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu leo ametuwezesha kwa mara nyingine tena, siku ya Jumamosi njema ambayo Bwana ameona vema tuweze kushiriki katika ibada hili la maombezi. Na Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata fursa au muda wa kufika siku ya leo. Abachangiwe.
Amena kubwa.
Leo tutasoma kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema kushindana vita vya nuru na giza. Kushindana vita vya nuru na giza, au kushindana vita kati yetu sisi wa Kristo na huyo mwovu shetani. Hilo ndilo somo ambalo tutajifunza, kushindana vita vya nuru na giza. Biblia inasema Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza kuzipinga silaha za shetani. Silaha za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejivika kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeheni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunasoma 18 inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inenavyo kunena. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amina.
Tunaona habari za kupambana, habari za mapambano, habari za roho za waliookoka na habari za wapepo wabaya. Hapa tunamuona ni Paulo. Paulo anaambia kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii imekuwa ni safari ya pili ya Paulo, anaenda Efeso, anaenda kutangaza neno la Mungu kule. Efeso ni kanisa ambalo lilikumbana na matatizo sana. Ni kanisa ambalo lilikumbana na nguvu za giza. Ni kanisa ambalo lilivurugika. Ni kanisa ambalo mliingia magomvi. Ni kanisa ambalo watu waliacha neno, waliacha Mungu, wakaenda mvya kwao. Kanisa la Efeso lilivurugika. Mapepo wabaya walivamia kanisa la Efeso. Sasa ndipo Paulo anaenda kuhubiri kanisa la Efeso. Anawapatia ushauri, anawaambia kuhusu namna ya kudhibiti mapepo ambayo yamewajia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Paulo anaambia Efeso ya kwamba muvae silaha zote za kupambana na nguvu za wapepo wabaya, kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya mwili, si juu ya maji, si juu ya damu, lakini tunashindana pamoja na Roho Mtakatifu, tunashindana pamoja na Mungu akituwezesha, akituvika nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima tuwe tunaelewa ni matatizo yapi ambayo yalikumba kanisa la Efeso. Ni matatizo yapi ambayo yako yanakumba kanisa la Mungu kwa sasa. Leo makanisa, na si kanisa tu, hata vyumba vya maombi tumekumbwa na silaha za nguvu za giza. Hizi ndizo silaha ambazo zimetupiga leo. Ndio maana unakutana madhaifu yamekuwa ndani yetu, madhaifu yamekuwa ndani ya wachungaji, madhaifu yamekuwa ndani ya wainjilisti, madhaifu yamekuwa ndani ya manabii, madhaifu yamekuwa ndani ya vijana, madhaifu yamekuwa ndani ya wamama. Wametekwa, wamepigwa zile silaha, wamepigwa ile mishale ya mwovu shetani. Na kwa sababu ya mwovu shetani amejipanga kulipiga kanisa, ndio pale unakutana kanisa limetekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa limetekwa.
Watu wa Mungu wametekwa bila kujitambua, bila kujielewa kama hapa tayari nimeshatekwa. Wewe umeingiliwa na madhaifu ya kutokuomba, ya kutokwenda kanisani ipasavyo. Tayari mishale ya huyo mwovu shetani imekupiga, imekuteka, umetekwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi madhaifu ya kutokushiriki ibada, hata ibada za katikati na wiki, madhaifu za kutokuja kwenye huduma ya maombezi zimekuwa nyingi. Unajipanga, umelala, umejipanga kwamba utaenda kwenye ibada, lakini ikifika asubuhi mambo mengine yanajitokeza. Ni mishale ya mwovu shetani iko inafanya kazi, imetuteka bila kujitambua. Wewe haujitambui kama umetekwa na nguvu za giza, lakini ukae kujua ya kwamba umetekwa. Wakati unapokaribisha madhaifu ya kutokushiriki ibada, umetekwa na nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio pale unakutana ungalo unaimba kawimbo kamoja ushimuchiola ajabu, lakini tao vile muchiola ungalo unapiga makofi kawimbo kamoja, unaanza kusikia makofi yote nauma. Eti vile ni mwito wanyu bironda abe changiro
Amen.
boso enda ati angoma upiki lwembo lomo to ete obo ose obo ina obo obo bengela ajabu eti vile wapipo abenu. Bwana Yesu aturumie. Shetani ametuteka. Shetani ametuteka. Ukipiga kayamba ni hivyo hivyo. Unakutana kayamba zinaanza kushindana kupiga. Ungali kawimbo kamoja, wimbo kwanza hujaisha, unatupa kayamba chini. Unaanza kutafuta nani awakusaidia. Kwa sababu ni nini? Madhaifu. Shetani amepiga mishale ndani yako na ameingiza madhaifu ndani yako ili uregee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uregee. Watu wengi wanakuwa namna hii. Waimbaji wengi wanakuwa namna hii. Leo utamsikia alikuwa mwimbaji kabisa mzuri, lakini umwambie akuimbie wimbo mmoja tu, machio misakano mpaka wambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Takutana anaanza yema ema tibila moto so owami. Anaanza kupumua lisilokuwa na kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena. Amena.
Mkifika kwenye ibada za mikutano za kutoa watawa, ninyi mko pike pike kwa kuimba makofi kwa ngoma, yeye yuko kwa kuchati tu na simu huko ale omu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena. Amena.
Utakutana mtawa aliyetawa kuliko aimbe kuliko linginye na mwana wake walo simole marekodi na samu shuti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya mambo yametusababishia madhaifu. Tumetekwa na nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tumetekwa na nguvu za kuzimu. Tumetekwa na hewa ya shetani. Shetani ameingia ndani ya kanisa. Shetani ameingia ndani ya vyumba vya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini Paulo anatushauri ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Hautakuwa hodari kama hauna Bwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana na silaha za shetani. Ikiwa tukikubali kuzivaa silaha zote za Mungu, ni hapo ndipo tutapiga ile mishale ya shetani. Shetani akijipanga kutupiga na sisi tunamtupia mishale mingine ya Kristo. Ni hapo shetani tunamshinda. Haleluya.
Amen.
Sisi tunamshinda shetani kwa maombi. Hii maombi ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Maombi ni silaha kubwa ya kushinda kila adui anayejipanga ndani yako. Lakini maombi yakiregea ndani yetu, ni pale shetani anatupiga na sisi vita. Ni pale anatuletea magonjwa ndani ya miili yetu. Ni pale anatuletea madhaifu ya kutokumwabudu Mungu wetu.
Ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu. Ni pale anatuletea masababu yasiyojulikana yametoka wapi ndani ya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakutana mtu umeshajipanga kwenda kanisani Jumapili na ile ile mida vile mgeni anafika nyumbani kwako na unaahirisha safari ya kwenda kanisani. Unapigia sijui mchungaji simu shishi echwe na anya bakeni yanu abe nu itobole abo bakeni baye nobo kanisa. Bwana Yesu aturumie. Hili linakuwa ni tatizo la Wakristo. Ni shetani yule ambaye amemshurutisha yule mgeni aje tu juu na wewe usifanye nini, usiende kanisani. Lakini tukijua hizi njia ndogo ndogo za shetani kututeka, tutamshinda shetani kwa vingi sana.
Amen.
Shida yetu hatujui na hatutaki kujua njia za shetani ndogo ndogo. Hizi njia za namna hizi ndizo zimesababisha shetani hatuteke. Hatutaki kushauriwa tena, tushikelele manga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakutana unaanza pigiwa simu na mwenzako iko na kuuliza, hautakuja kumwambia, hautaki hata kupokea simu. Hautakuja kanisani Jumapili, hautaki hata kupokea simu yake. Hizo ni njia za shetani. Umepigwa mishale na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja akasimama kanisani akasema, jamani, mimi nimeona kanisa limetekwa kuzimu. Watu wamoja walimpiga vita wakasema kwamba hapana, haiwezekani, kanisa haliwezi likatekwa kuzimu, haliwezi likafungwa kuzimu. Sasa tukiangalia sura ya kanisa ya leo, sura za kanisa zilizoko Marekani, kanisa lijatekwa, limetekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa yametekwa kuzimu. Na kanisa ni nani? Si jengo. Kanisa sio jengo, ni wewe, ni mimi ambaye shetani ametuteka. Tukubali shetani ameteka walio wake na amewafunga makamba kabisa. Ndio maana watu wanashindwa kujifurukuta kwa sababu tayari wameshatekwa. Makanisa mengi hapa Marekani yametekwa na nguvu za giza, kwa sababu watu kama hawajatekwa magomvi haiwezi kutokea ndani ya kanisa. Lakini makanisa Marekani utakutana ni magomvi kila leo. Makanisa ya Marekani utakutana yamegawanyika, imekuwa kanisa hili, kanisa hili. Vyumba vya maombi ndio hivyo, na vyenyewe pia vimetekwa, na hao waombaji ndio wa kusimama kuliombea kanisa. Lakini tunatekwa kwa sababu ya kujipenda wenyewe. Tunajipenda wenyewe. Sisi wenyewe tumependa fedha kuliko kumpenda Mungu. Ule muda wa kumuomba Mungu umekuwa ni mchache, lakini muda wa kujitafutia kipato, fedha, umekuwa mwingi kuzidi muda wa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe changi wema.
Amen.
Na hili linakuwa ni tatizo. Unakutana mwalimu wa kanisa, mwinjilisti wa kanisa anatamani aende overtime hata siku ya Jumapili, achelewe kanisa lakini aende overtime kazini. Hii yote ni nguvu za kutekwa na nini? Na shetani. Ametekwa kuzimu bila kujitambua. Lakini ukimwambia hili, yeye anafikiria kwamba bado amesimama. Yeye ni kanisa ambalo limetekwa kuzimu tayari. Amefungwa makamba, haiko yeye, afungwa. Amependa fedha kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yuko kanisani, iko anahubiri, anapewa yeye ndo atahubiri, lakini anahubiri na huku anaangalia muda. Anatamani ahubiri dakika 5 aishe kwa sababu ya kwenda overtime, kwa sababu ya kwenda kujitafutia kipato. Watu hawajarizika na neno, lakini yeye anatamani amalize haraka aende. Abachangi.
Amen.
Mtu yuko anasema kwa lugha, lakini wanakuja wanamnyamazisha. Saa chaya, saa chaya. Bwele we saa chaya. Bwele we saa chaya, ashile itenda saa chaya. Ii, jamani, mtu yuko anasema kwa lugha, ni Mungu yuko anasema. Lakini utasikia tu mtu anasimama kama ni msimamizi, anasimama naenda pale saa chaya. Bitama mwana muda waya mi.
Hawataki kusikiliza sauti ya Mungu.
Mungu anaambiwa aache kusema.
Bwana Yesu aturumie. Ni kanisa ambalo liko ndani ya Kristo, lakini wametekwa na shetani tayari, wametekwa na nguvu za giza, wamepigwa ile mishale ya kuzimu, lakini hatujitambui. Madhaifu yameingia, waimbaji hawataki kuimba tena, waombaji hawataki kuomba tena. Wako wamekuja, wako waombaji Afrika, kufika huku wameisha, wametekwa na makampani. Hawezi ukamuona siku ya ibada, ametekwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Paulo anashauri aseme, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga mishale ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuzivae silaha za kupambana na hizi nguvu za shetani na hizi nguvu za giza ambazo zimejipanga kwa ajili ya kulipiga kanisa. Shetani amejipanga kutupiga sisi, kutuangusha. Wako watu wengine ambao wamejipanga, wamepangwa na shetani, hawako wao, lakini wamepangwa na shetani kwa ajili ya kukupiga wewe. Uachane na kazi ya Mungu, ya kukupiga wewe, uachane na waombaji wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanajipanga, wamepangwa na shetani kwa sababu ya uachane na ushirika na watu wengine, na hili linakuwa ni tatizo. Huduma ya Mungu inakoelekea, watu wasipopiga magoti, watu wasipoomba Mungu, watu wote shetani atawateka na kuwafunga makamba, hawatajitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kazi kuu ambayo Mungu alifanya, Biblia inasema ya kwamba miaka 2000 iliyopita Yesu alishuka kuzimu. Ameshuka kuzimu, anaenda kunyang'anya funguo shetani. Alichokifanya, akaacha amefungua mateka wote waliokuwa wamefungwa kuzimu, wote wakawa huru. Ina maana sote tukawa huru kwa sababu ya Yesu ameshuka kuzimu akanyang'anya shetani ufunguo, tukawekwa tuko huru. Lakini mpaka sasa bado tungali tunaruhusu sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu, bado tungali tunajiweka kupigwa na kufungwa makamba na shetani bila kujitambua. Amechangiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao wamefungwa na nguvu za giza, watu ambao wamepigwa mashale, wamepigwa mishale na kuzimu au na nguvu za shetani, ni watu ambao wanajiona kwamba ni wao tu, hakuna mtu mwingine. Ni watu ambao wanajisikiaka, hawezi wakashauri wao watu amwiyungwa a imana na mwene ombe wake, lakini kumbe eto eto tao ele emo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Watu ambao wamepigwa hii mishale na shetani hawapendi kushirikiana na watu wengine. Wao waga wanajibagua, wafanye kivyao. Hata kama unaweza ukaenda kuhudumu pamoja na hao, wale watu wale ndio watakupiga vita. Kwa nini ulienda huko? Kwa nini umefanya hivi? Umeenda bila kuruhusiwa, sijui nini na nini, mambo mengi uwaga yanatokea, ni vita. Shetani anajiingiza katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Ayubu. Ayubu, ukiangalia Ayubu utaenda soma, haina hata haja ya kusomea hapa. Ayubu ile sura ya kwanza mstari wake wa kwanza unashuka, utaona neno la Mungu jinsi linatuambia ya kwamba shetani ni mwerevu sana. Shetani alijiingiza katikati ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anajiingiza katikati na wana wa Mungu. Mungu yuko anamuuliza, je, shetani unatokea wapi? Shetani anasema natoka kuzunguka zunguka huko. Mungu anamuuliza, umeona mtu wangu Ayubu? Akasema ndiyo, nimemuona.
Mungu anasema huyo ni mtu wangu, ni mkamilifu ambaye namjua, namtegemea huyo Ayubu. Shetani akasema, kumbe ni hivyo. Akaandaa vita, akaandaa silaha za kumpiga shetani, za kumpiga nani? Ayubu. Shetani anaandaa silaha za kumpiga nani? Ayubu. Mungu tayari ameshataja sifa za Ayubu mbele za shetani. Kumbe Mungu anaweza kataja sifa zako nzuri mbele za shetani, na shetani akajipanga kwa silaha za kuja kukupiga ili aone kama kweli yale Mungu amemwambia yako sahihi. Shetani akampiga Ayubu, akapiga pigo la kwanza, uzao wa Ayubu ukakufa wote, watoto wake wote wakakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watoto wa Ayubu wote wakakufa wote, mali zake zote zikaondoka, mifugo yake yote ikakufa. Wale walinzi, wale wafanyakazi wale ambao walikuwa wanalinda pale, walikuwa wanashangaa shangaa tu, wanaona mifugo inakufa, inaanguka tu inakufa, ng'ombe kama ni ng'ombe, kama ni kondoo zinakufa. Vyakula vyote mashambani vikakufa, kama vile vilipigwa na jua, kama vile vilipigwa na vidudu, vyote vikakufa. Lakini Ayubu akasema, hata majaribu yajipange kwa ajili yangu, mimi siko tayari kumwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani amempiga Ayubu. Shetani amemnyang'anya Ayubu watoto wake, wazao wake. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa amevaa silaha za kupambana, silaha za Mungu, akashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ukisoma ile 42 katika sura ya 42 kwenye kitabu cha Ayubu, ndio utaenda kukutana Mungu anamrejeshea Ayubu mali zake zote. Mungu anampatia mara mbili mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapatia Ayubu mara mbili, kila kitu kikajizaa mara mbili, imekuwa ni faida. Kwa sababu ya nini? Alishinda vita vya mwovu shetani. Abachangie.
Amen.
Vita tulivyo navyo ni vita vya wewe na shetani. Ni shetani na wewe kukuwinda, kutaka kukuangamiza, kutaka kukuondoa katika ulimwengu wa kiroho, akuingize katika ulimwengu wa kimwili, ubaki tu bila nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa unaota lakini hautakuwa unaota tena. Ndoto unaweza ukaota lakini inapotea. Ni shetani ambaye amekuteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa na tabiri, tukiingia tu maombi, unaungwa ngumano wase, wanja. Aliwanja. Monde ena Mungu wa. Lakini kwa sasa toete eshile ngana polololo noloke. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Hatutaki, yani hatusikii tena sauti ya Mungu kupitia wewe. Mungu ameshajitokea. Nani amesababisha Mungu atoke? Ni wewe. Umeingiza nini? Madhaifu. Umemkaribisha nani? Shetani. Amechangia.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Watu wa Mungu tuwe macho. Watu wa Mungu tuombe Mungu atusaidie, atuwezeshe tuzipinge silaha zote za shetani. Lakini Paulo anashauri, anasema neno lake la mwisho hapa, anasema kwenye 18, aseme kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema aseme pamoja na silaha za shetani kujipanga kukupiga, anasema pamoja na nguvu za Mungu kuondoka ndani yako, lakini anasema usiache kuomba.
Usiache kukeshea karama ambayo Mungu alikupatia. Usiache kumwalika Mungu. Usiache kuomba. Wakati tunapoomba ni pale Mungu anaturejeshea yale ambayo shetani ametunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jinsi tuko tunalala. Leo muombaji analala fofofo, anashindwa kuamka usiku, anashindwa kuamka aombe Mungu, amshukuru Mungu. Iko analala yeye etemilole ule umu oto. Hata mume wako akutikise aje, yaani hausikii. Uko naenda huko, mara unaota hivi, mara unaota visivyoeleweka, mara unaota hivi. Hayo mambo yote shetani amekuteka. Lakini mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye mwenye kukesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awachangiwe.
Amen.
Tukeshe kwa maombi. Bila maombi shetani atatuteka nyara sana. Bila maombi shetani atafunga wengi kuzimu. Bila maombi kanisa litakufa, litazimika, litaisha. Maombi tu ni silaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunapokuwa na maombi, hakuna vita vya sisi kwa sisi. Tukiwa na maombi, hatuna haja ya kupigana vita sisi kwa sisi. Lakini tunavaa silaha za imani. Dirii. Aseme tuvae dirii. Anasema tuvae dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi wawili, unajua dirii. Dirii. Tuvae dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dirii ni moja silaha ambayo hata mapolisi wanaivaa. Ukipigia polisi simu waje nyumbani mwako, eh?
Antibale.
Antibale tunaweza sema hivyo. Wanakuja wanaivaa, inaishiaga umu hivi. Ukipiga bunduki, ukipiga risasi, haingiagi mwilini, inakuwa inadunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Aseme tuvae dirii ya haki. Biblia imeiandika dirii ya haki kifuani. Haki ndani yetu imepungua. Wakristo hatuna tena haki, lakini tunatakiwa tuwe na haki. Hizi ni silaha mojawapo ya kuvaa dirii ya haki. Wakati tunaposikia maneno ya kutupotosha, sisi tuyachunge ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuyaweke ndani ya mioyo. Babete bali mufu ama yake mgongo wake wibata. Banataka watupotoshe tu bure. Banataka watuachanishe na Mungu wetu. Banataka tuache kuomba maneno maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia anasema kuvaa viatu. Kuvaa viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza Injili. Wakati unapoota uko navaa viatu, ile ni kusema ya kwamba kuwa tayari kutangaza Injili, kuwa tayari na huduma ya Mungu, kuwa na utayari wa kazi ya Bwana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na utayari wa kutangaza neno la Mungu muda wowote ili kupinga silaha za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Tuvae ngao ya imani. Imani yako ya kumtegemea Bwana, ya kumwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu mwingine asikuje kukupotosha. Mtu mwingine asikuje kuondoa imani yako ambayo ulikuwa nayo. Marafiki wengi wanakuwa na ile imani ya kutaka kutupotosha.
Ya sisi kutokumwomba Mungu, ya kusababisha sisi tusiende makanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Utakutana tuseme masherehe, masherehe ya Wakongomani, masherehe ya Babondo, masherehe ya wakina mama, masherehe ya Wafulero, masherehe ya Warundi, masherehe ya Wanyarwanda. Haya unakutana neno la Mungu linakuwa ni pungufu ndani ya kanisa kwa sababu ya kuwahi hizi ibada za masherehe ya hizi kabila. Unakutana huko kanisani, lakini uko wima, unatamani tu uende kwenye sherehe, uache hata ibada katikati, uende kwenye sherehe. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Tumefungwa, ni Mkristo ambaye amefungwa kamba na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hataki kumalizia ibada, ndio maana hataki kusikiliza neno la Mungu. Wakati tu mhubiri anasimama, yeye anatoka polepole kama vile anaenda chooni, kumbe anaenda kusherehe za Wakongomani, kumbe anaenda kusherehe za wakina mama Wabondo, kumbe anaenda kusherehe ya Wabondo wenyewe, kumbe anaenda kusherehe ya Warundi. Mtu tu anatoka polepole, mhubiri tu kosa, mhubiri asisimame, lakini mhubiri tu akisimama, huyo anatoka anaenda na nyatia nyatia, kama vile mwenye iko naitwa itwa vile, kama vile anaitwa itwa na maesprit ya shetani, njoo njoo njoo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Watu wa namna hii wametekwa na shetani, shetani amewateka tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakutana nao mke wa mchungaji naye kuliko amalizie ibada, anatoka anaenda nyatenyatia, ana amubengela masherehe na mwombaji wa kanisani na mwombaji tegemezi na mwinjilisti na mama kiongozi, na yeye anatoka, mhubiri hajamaliza, huyo anatoka anaenda, huyo anaenda tu, iko anaangalia muda wa sherehe. Watu wametekwa na shetani, watu wametekwa na nguvu za giza, mishale ya shetani imewapiga. Ndio maana madhaifu yameingia, ndio maana hatutaki kuomba tena, ndio maana hatutaki kumsifu Mungu. Unakutana muda wa kumsifu Mungu kanisani unakuwa ni mdogo, unakuwa ni mchache. Muda wa kusifu sifa na maabudu unakutana wamekuwa ni muda mchache. Unakutana kanakuwa kawimbo kamoja, unakutana umekuwa tuwimbo tuwili, sifa na maabudu. Muda wa kumwabudu Mungu, muda wa kuyakumbuka matendo makuu ambayo Mungu amekutendea, unakutana umekuwa ni mchache. Bwana Yesu aturumie. Kwa sababu tu ya vitu vya ulimwengu, kwa sababu tu ya vitu vya masherehe, kwa sababu tu ya mgeni amekuja nyumbani.
Huruma.
Mimi mgeni akinijia Jumapili, siku ya kanisani, nitamwambia twende kanisani. Akikataa nitamwambia nisubiri nije, maana umekutana naanza kujiandaa kutenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama akiwa mama yangu mkwe angana natoka Afrika, nitamwambia sisi tunaenda kanisani, tutakuja. Najua nitamkuta pale. Kama kweli ananifuata nitamkuta pale, lakini kama hajanifuata ataenda, atasema basi tutaonana ingine siku. Sawa, tutaonana ingine siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa namna hiyo wanasababisha tusishiriki maibada. Bumakazi wa nyumbani bunajitokeza tokeza siku ya Jumapili, bunajitokeza siku ya Jumamosi, siku ya ibada, siku ya kuomba Mungu. Unakutana tu ulikuwa unapangilia kuja ibadani, lakini hautaki kuja tena, bumakazi umejitokeza. Hiyo imekuwa ni tatizo, imekuwa ni shida. Kanisa la Mungu limetekwa bila kujua, na tumetekwa na matatizo budogo budogo ambao wewe mwenyewe unaweza ukamshughulikia na bukaisha. Ni kujipanga tu. Moja ni kupenda kwanza ile huduma yako, ni kupenda kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Kwamba siwezi kuchelewa. Ukichelewa huko naona kama vile Mungu iko na kudai deni moja ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusamanisha huduma ya Mungu ambayo Mungu amekupatia, kusamanisha karama ambazo Mungu amekupatia. Huko naona nikichelewa kama vile nimefungwa, kama vile nimepigwa, kama vile nimemkosea Mungu sana. Unajua huyo mtu yuko na kitu cha Mungu. Lakini tu mwombaji anatoka Afrika anaingia Marekani, anakaa miezi 3 hajauliza chumba cha maombi kiko wapi. Anakaa miezi 6 hajashirikiana na wenzake. Ujue huyo mtu kitu cha Mungu yacho yapungu elafu abechangi kinakuja kimepungua. Haiko kama jinsi ulivyomwacha, haiko kama jinsi ulivyomjua. Wiki tu moja, akimaliza wiki tu moja ni mzigo, anaona ni kazi kubwa, hataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupinga silaha za shetani. Amechangiwa.
Amen.
Ni nani atasimama kulikomboa kanisa? Kanisa ambalo ni wewe, ni mimi. Sisi kwa sisi tuombeane. Sisi kwa sisi tumsii Mungu. Fungua watu wako. Wako watu wana hamu ya kuomba. Wako watu wana hamu ya kwenda makanisani, lakini wamefungwa. Wengine wamefungwa na waume zao, wengine wamefungwa na wake zao, wengine wamefungwa na sheria za kanisa. Hawataki kwenda kushiriki ile ibada, hawataki kushiriki ile kanisa kwa sababu wamefungwa na sheria. Haya yote yamesababisha watu kurudia nyuma, yamesababisha watu watekwe na nguvu za shetani. Wanasababisha watu, anaimba kawimbo kamoja anachoka, pumzi inaisha, kwa sababu kitu cha Mungu kimeshamtoka, hakiko tena ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wandugu wapenzi, watu wa Mungu, hilo ndilo lilikuwa neno la Bwana. Paulo anatetea kanisa la Efeso lisimame na nguvu za Roho Mtakatifu, lisimame na Mungu mzima. Wakati kanisa la Efeso liliingiwa na matatizo makubwa, na ndivyo inavyokuwa makanisa zetu leo. Kanisa zetu mumeingia vita vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amechangiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atubariki sana. Nina imani ya kwamba tutatekeleza, na wewe unayenisikia utatekeleza. Utaomba Mungu akupe silaha za kupambana na nguvu za giza, akupe silaha za kupambana na madhaifu yote ambayo yameingia ndani yako, ambayo yameingia ndani ya nyumba yako, ambayo yameingia ndani yako. Upambane na nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura 24, anatuambia ya kwamba kesheni, mkeshe, mkayaimarishe mambo yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe. Tukeshe wapendwa, tukeshe kwa kuomba Mungu, tukeshe kila wakati. Wakati unapokesha kwa maombi, inakuwa ni silaha kubwa ya kupambana na nguvu za shetani. Aseme tukeshe tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ewe mwana wa Mungu, we niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, we niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, Na niende Sayuni. Ewe mwana wa Mungu, niokoe na mie nikutumikie. Ewe mwana wa Mungu, niokoe na mie nikutumikie na niende Sayuni. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Ita wengi Bwana, waingie kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Ita wengi Bwana, waingie kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Ita wengi Bwana, waingie kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Ita wengi Bwana, waingie kazi. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atume watumishi waingie kazi. Tuombe kwa bidii, Bwana wa mavuno atume watumishi kama kazi. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele. Bwana Yesu yuwaja na ujira wake, mtumishi kama. Bwana Yesu yuwaja na ujira wake, kulipa watumishi kama kazi zao. Bwana Yesu yuwaja na ujira wake, kulipa watumishi kama kazi yao. Bwana Yesu yuwaja na ujira wake, kulipa watumishi kama kazi yao. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe, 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 milele na milele. Sifa zina wewe, sifa zina wewe. Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen kubwa.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, uweza una wewe, sifa zina wewe, utukufu na wewe. Tunashukuru katika neno, tunakuachia sasa hii kazi Bwana, uokoe. Mungu wa kuokoa, muondoe yule ambaye amefungwa na nguvu za giza, umfungue katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika Waefeso amesema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Watu wako wamefungwa makamba ya giza, madhaifu ya hapa na pale. Baba, tunaomba neema yako ifungue kila mmoja ambaye amefungwa. Madhaifu yameingia ndani ya kanisa, madhaifu yameingia ndani ya watumishi, madhaifu yameingia ndani ya Wakristo, madhaifu yameingia ndani ya vyumba vya maombi, madhaifu yameingia ndani ya makuhani, madhaifu yameingia ndani ya wachungaji, madhaifu yameingia ndani ya waumini, madhaifu yameingia ndani ya manabii, madhaifu yameingia ndani ya wainjilisti na walimu. Kila mmoja, e Kristo, tunaomba peke yako utende makuu na maajabu, utuvike nguvu, utuvike silaha za kupambana na nguvu za shetani, za kupambana na mishale mibaya, mishale ya mwovu shetani, mishale ya magonjwa, mishale ya kuzimu, mishale ya mauaji, Mishale ya kutiliana masumu, mishale ya kutetana, mishale ya magomvi hapa na pale, mishale ya kusambaratisha kazi yako. E Kristo, tunaomba utende makuu na maajabu, utuokoe, ututetelee, utuondolee mishale yote ya shetani, mishale ya uongo, kusengenyana, kudanganyana, kusema uongo. Tunaomba Kristo utusaidie, usimame kwa ajili ya kanisa lako lisitekwe na nguvu za giza. Peke yako Mungu uwe kiongozi, uwe mtetezi wa kutetea kanisa lako. Kila mmoja wetu tunaomba Bwana utufike nguvu za kupambana na hali ya shetani, tufike silaha za kupambana na nguvu za kuzimu, utufike silaha za kupambana na wachawi, utufike silaha za kupambana na kila hali ya magonjwa katika nchi hii. Asante Bwana kwa sababu utatuwezesha kwa damu ya Yesu, amen.